Heche rafiki yangu wa siku nyingi. Sema naambia bana, kuna story mbona hamjaikava? Naambia vijana ikave. As long as hatukanwi mtu, hadhalilishwi utu wa mtu, pamoja na usisimu wangu, pamoja na uyanga wangu, Simba inapata coverage sana sasa hivi. Mpaka kuna wakati nawatania vijana, bana, nasahau mimi mwananchi, lakini ndio taaluma. Taaluma. Sibagui huyu Alikiba, huyu Harmonize, huyu Nandy, huyu Diamond, huyu shi nani. Ana story ambayo inafaa kwenda kwenye account zetu, kwenye peji zetu iende. Huwa nawasisitiza sana, na waliofanya kazi na mimi wanajua. When it comes kwenye professionalism, siendi na upepo, siendi na upepo kabisa. Kuna wakati lazima nikiri, inanichoma kiona story hivi, lakini sasa wewe kama mmiliki huwezi tena kuingilia. Siku moja iliandikwa story moja, rafiki yangu mmoja hivi, sio nzuri, lakini sasa nitafanyaje? Tajuzi niwachekeshe. Swahili kabisa kama Mkenge, Arabu, Machotara, ndugu zetu wa Asia, lakini wote wameshuka. Ndio maana tukapata namba kubwa au turnout kubwa wapigaji kura. Kabla uchaguzi nilitoa ahadi na kwenda kuzisimamia. Mungu akijalia, nikishaapa tu, nimeahirisha mpaka likizo za mwisho wa mwaka, sababu ya Katunguja juzi mtaa sikukuu pale, chemba la maji machafu pale limemwagika, chemba la haiwezekani. Lazima tuje na suluhisho. Serikali imekuja na suluhisho la kudumu, lakini kwa kipindi hiki tunaacha maji yanatuama. Lazima tumsaidie rais. Rais hawezi kuja kule kusimamia chemba za maji, hawezi. Ana majukumu makubwa ya kinchi. Sisi tuliopata hizi nafasi, ndio wajibu wetu kwenda kumsaidia rais kutatua shida za watu. Jana kaizungumza vizuri, kazi ya kiongozi ni kwenda kutatua shida za watu, kuja na majawabu ya shida za watu. Kiongozi wa kukaa ofisini hayupo. Nitafanya ziara, nitawalika. Shapishwa tu. Kwanza tutatembelea chemba zote na watu wa DAWASA waje na majawabu, hizi chemba tunafanyaje? Yaani hiyo nikishapishwa leo, kesho naanza ziara. Siwezi kukaa katika mji ambao mimi diwani alafu kuna chemba za maji machafu, kuna nuka, kuna matakataka usiku, anakaa wakati mwingine mpaka saa 6 saa 7 usiku hajazolewa. Najua kazi kubwa inayofanywa na viongozi wa manispaa, lakini lazima tukawasaidie. Mkurugenzi na timu yake lazima tukawasaidie. Udiwani wa kuvaa majoho na masuti sasa hivi lazima tuache. Lazima tukatatue shida za watu. Yaani mimi